Misenyi leo tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018 nakiri kupokea Mwenge wa Uhuru kutoka kwa Mheshimiwa Deodatus Kinawiro, mkuu wa wilaya ya Bukoba Vijijini. Mwenge unawaka, unameremeta, unapendeza. Vile vile nakiri kupokea wakimbiza mwenge ngazi ya kitaifa na ngazi ya mkoa. Wakimbiza mwenge hawa wote wana afya njema na wako timamu kwa kazi hii ya kukimbiza mwenge katika wilaya yetu ya Misenyi. Mwenge wa Uhuru utakapokuwa wilaya ya Misenyi utakimbizwa kilomita 73.3. Vile vile utazindua mradi mmoja, utaweka mawe ya msingi katika miradi mitatu na utakagua miradi minne. Aidha, miradi miwili kati ya miradi hii 8 ni miradi ya zamani na miradi 6 ni miradi mipya yenye thamani ya shilingi milioni 676,288. Vile vile naahidi kuwatunza na kuwalinda wakimbiza mwenge na mwenge wetu mtukufu wa uhuru. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante wote, vigelegele.
Ya ufyatuaji wa tofali, kwamba tofali zinazofyatuliwa hapa kwa kweli kwa ratio aliyotamka zitakuwa ni za viwango vizuri. Niwahamasishe wananchi wa Misenyi, mradi huu utakuwa unatupa faida nyingi. Faida ya kwanza, vijana wetu watapata ajira. Faida ya pili, kutumika tofali zitakazofyatuliwa hapa, tutajenga nyumba ambayo ni imara. Niwaombe tuweze kumuunga mkono mwekezaji ili atakapoanza kazi yake ya kufyatua tofali tuweze kuzinunua, tuweze kujengea nyumba zetu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa niko tayari kuweka jiwe la msingi ili kazi ziweze kuendelea.
Uhuru hey! Jiwe la msingi la kiwanda cha matofali Mshasha limewekwa na ndugu Charles Francis Kabeo, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, tarehe 11 mwezi wa 4 mwaka 2018. Tumpigie makofi mkimbiza mwenge.
Kiwanda hiki cha Simba Blocks Tanzania Limited tumekiweka hapa kutokana na upatikanaji urahisi wa material ya ufyatuaji wa matofali ambao hayako mbali sana, ya mchanga ambao umepimwa na kuonekana ndio utakuwa ni bora kwa ajili ya tofali. Kiwanda hiki tumekiweka hapa vile vile ajili ya kusaidia upatikanaji wa ajira kwa vijana. Kiwanda hiki kitasaidia jamii kwa kuweza kuwapatia ajira vijana ambao watakuwa ni zaidi ya 35 wa kuchimba mchanga, wa kufyatua matofali, wa kuuza. Kwa hiyo kiwanda hiki vile vile kitatoa mchango kwa jamii na kuweza kuweka mzunguko wa pesa katika kijiji. Tathmini sio mbaya. Kwa kipindi hiki watu wanajitahidi sana kujenga na wanapenda kutumia matofali haya kwa sababu yanaonekana kuwa na ubora mzuri na upatikanaji wake ni rahisi, tofali na yale matofali ya kuchoma ambayo sasa hivi upatikanaji wake umekuwa ni ya gari na yanagharimu pesa nyingi kuliko haya. Huu hadi kufikia hapo una gharama ya shilingi milioni 105,500,000 hela za Kitanzania. Mradi huu wa shilingi milioni 105,500,000 za Kitanzania, mbali na majengo na mashine kama mnaweza kuiona pale, ambayo ni mashine ya kisasa ambayo inatumia hydraulic. Kuna vibao vya kufyatulia matofali ambavyo vinawekwa katika mashine ile na kuweza kutoa tofali. Kuna mixer ya uchanganyaji wa mchanga na simenti kwa ajili ya kufyatua tofali. Vile vile kuna matoroli ya kuweza kubebea matofali. Challenges, kupata challenge yoyote katika kufanya kazi hapa, lakini changamoto ambayo inanikumba ni upatikanaji wa umeme. Umeme ndio imekuwa ni kikwazo katika mradi huu ambao mpaka sasa hivi imefika tumeshindwa kuanza uzalishaji. Kama mnavyoona pale transformer ipo, lakini bado watu wa TANESCO hawajaweza kuconnect. Bei ya tofali zetu itakuwa nafuu kwa sababu mashine yetu inaweza kuzalisha matofali mengi tofauti na mashine nyingine. Mashine nyingine inazalisha tofali moja inaweka kibao kimoja, lakini ya kwetu inazalisha tofali 5. Kwa hiyo upigaji wa matofali unakuwa ni mkubwa zaidi, na vile vile upatikanaji wa mchanga ni kwetu ni karibu kuliko wengine wanapata hatua ya mbali. Kwa hiyo tumepunguza gharama kutokana na upatikanaji wa material na vile vile uwezeshaji wa kazi kwa rahisi. Changamoto kutokana na tatizo hili ambalo limenikumba la umoto, Ushauri wangu kwa TANESCO iweze kutufanyia jitihada mapema, iweze kutuwekea umeme, kwani gharama za umeme tumeshazilipia. Sasa inapoendelea kutukwamisha inatutia katika hasara, kwa sababu tunapotoa pesa na kuweza kulipia gharama za kufungua umeme, na inapochukua muda mrefu bila kutufungia umeme, mzunguko wa hela unakuwa ni shida, na matokeo yake inatufanya tubaki katika sehemu ambayo sio nzuri. Kwa hiyo na washauri tunapoweza kulipia, basi tufanyie haraka itufungie tuweze kuanza uzalishaji.